Wangapi wana amani kwamba wanamaliza mwaka huu na kwamba wana furaha pia kwamba wanakwenda kuanza mwaka mpya muda mfupi ujao? Bwana asifiwe sana. Tunazo dakika 12 tu kabla ya kuingia kwenye mwaka mpya. Sema amen. Kitu ambacho ni kizuri ni kwamba mwisho wa mwaka 2024 ulikuwa kanisani na mwanzo wa mwaka 2025 upo pia kanisani. Hebu piga tena makofi kwa Bwana wa mabwana. Nyakati zinatofautiana. Kuna watu wengine wako katika maeneo tofauti tofauti wakati huu, na wengine sasa hivi wameshika madebe, wanasubiri saa ziende wapige madebe. Lakini wewe uko kanisani unamshukuru Bwana na kuomba kwa ajili ya mwaka ujao. Haleluya! Sasa mtumishi wa Mungu alipokuwa anafundisha hapa, pamoja na kwamba alikwenda haraka kwa sababu labda alikuwa anajaribu kulinda muda wake, lakini kwangu mimi ilikuwa changamoto kwa sababu alikuwa anajaribu kueleza kile ambacho nilikuwa natamani kukieleza, na kwangu nikafurahi sana kwa sababu kulikuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Wana wa Israeli walikuwa na wakati mzuri ambapo mchana Mungu aliwaongoza kwa wingu mfano wa nguzo ili apate kuwaonyesha njia wanayotakiwa kuiendea. Lakini wakati wa usiku Mungu aliwaongoza kwa nguzo, kwa moto mfano wa nguzo. Bwana asifiwe, ili kuwapa nuru. Nilikuwa jambo hilo niseme kwa jinsi moja ama nyingine, lakini sitalisema ili niende katika lile la pili katika usiku wa leo ambalo nilikusudia kulisema. Tutakuwa na dakika chache tu, dakika kama 5, alafu tuwe na dakika nyingine za kusubiri mwaka mpya. Sema amen. Na natamani kwamba usiku wa leo ukaribishe mwaka mpya kwa shangwe, ukaribishe kwa furaha, ukaribishe kwa amani, uonyeshe matumaini uliye nayo kwa Bwana. Haleluya! Kwa hiyo leo kitabu cha Kutoka ni sehemu yetu, na sasa tunakwenda Kutoka 33. Kitabu cha Kutoka sura ya 33. Kuna kitu ambacho Mungu anakusudia kwa ajili yetu katika usiku wa leo. Kuna wakati ambapo wana wa Israeli walitenda dhambi, na walipotenda dhambi na ilitokea shida kidogo, ambapo Mungu alijaribu kuwakataa na baadaye Musa akawaombea rehema na mambo mengine, lakini akasema hawa watu ninawakataa. Kwa sababu hiyo ilibidi Musa aongee na Mungu kwa jinsi nyingine, na Mungu akampa mwelekeo jinsi ambavyo anaweza akaenda. Kwenye Kutoka 33 mstari wa 12, Biblia inasema Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Mstari wa 14 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Kwenye mstari wa 15, naye akawaambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu utakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Mstari wa 17, Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Bwana asifiwe. Huu mstari ni wa ajabu kidogo. Neema inatajwa mara nyingi za kutosha. Na Musa katika changamoto ambayo alipata, kwa sababu Haruni alikuwa mmoja wa watu ambao anakwenda pamoja na Musa katika mambo mbalimbali, akiwa msemaji, akiwa msaidizi, akiwa mtu ambaye anamtegemeza Musa katika mambo mengi. Kwa hiyo katika mpango uliopo aliondoka. Kwenye sura iliyoko nyuma Haruni aliondoka, lakini sasa Musa anamwambia Mungu kwamba umesema ya kwamba niwachukue watu hawa, bado umewapa rehema ili tupate kuendelea na safari, ili tupate kusonga mbele, lakini hukunijulisha ni nani ambaye atakwenda pamoja nami, ni nani ambaye tutakwenda pamoja nami katika safari, ni nani ambaye tutaendelea kuwa pamoja naye katika safari. Na Mungu akasema bila shaka. Hebu tuseme wote, bila shaka. Sema tena, bila shaka uso wangu utakwenda pamoja nawe. Sema hayo maneno, uso wangu utakwenda pamoja nawe, kwa sababu umepata neema mbele zangu. Rudia tena, kwa sababu umepata neema mbele zangu. Na neema imetajwa pale mara kadhaa katika mistari hiyo ambayo umeiona. Kwa sababu hiyo 2025 ni mwaka wa neema juu ya neema kwa kila mmoja. Haleluya! Hebu piga tena makofi. Ni mwaka wa neema juu ya neema kwa kila mmoja wetu. Mwaka wa neema uko mbele zetu. 2025 ni mwaka ambao ni wa neema kwa kila mmoja. Piga kelele za shangwe. Haleluya! Hebu kaa nikwambie kitu fulani. Neema ni nini? Sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza, neema ni upendeleo ambao mtu anapewa bila kustahili. Kwa maneno mengine, 2025 Bwana atakupendelea. Bwana atakupendelea. Bwana atakupendelea. Ay, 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 ay. Bwana atakupendelea. Haleluya! Unakwenda kupata upendeleo wa ajabu. Ziko njia ambazo hukuzitarajia zitafunguka. Wako watu ambao hukuwatarajia, Bwana atakuunganisha nao. Wacha nikupe sababu ya pili. Neema ni nguvu ya kutuwezesha katika mambo mbalimbali. 2025 Bwana atakuwezesha kushinda dhambi. Bwana atakuwezesha kupata ada. Bwana atakuwezesha kupata mchumba. Bwana atakuwezesha kupata mahitaji muhimu. Bwana atakuwezesha kuweka msingi wa nyumba. Bwana atakuwezesha kufaulu kwenye masomo yako. Bwana atakuwezesha. Haleluya! Ni mwaka ambao Bwana atakuwezesha. Yohana sura ya kwanza. Wakati huo uwe tayari, bado dakika 3 tu tuweze kupokea mwaka mpya. Yohana sura ya kwanza kwa haraka, twende pale mstari wa 14.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Angalia pale. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Sasa tutaanzia labda mstari wa 15, itakuwa ni sawa mpaka wa 17 kwa ajili ya muda. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Haleluya! Mgeukie ambaye yuko kulia kwake, mwambie neema juu ya neema iko juu yako. Mgeukie na upande mwingine, mwambie neema juu ya neema iko juu yako. Haleluya! Hebu simama kwa miguu yako. Yapo seta pasika, yapo seta. Sasa nisikilize. Ni usiku wa ajabu. Mimi nina amani ya kutosha. Mimi namwamini Mungu aliye hai ya kwamba atatenda mambo makubwa. Tunayo dakika moja imebaki. Natamani itakapomalizika nisikie zile kelele za wanaume. Itakapomalizika nisikie vile vigelegele vya wanawake. Nitakapokuambia upige kelele, utapiga kelele kwa shangwe, utashangilia kwa kadri inavyowezekana, kwa kadri ambavyo unampa Mungu utukufu. Ni wakati wako. Nusu dakika imebaki, muda mfupi tu umebaki. Uwe tayari, uwe tayari. Bwana amekupa neema hiyo. Bwana amekupa neema hiyo. Bwana amekupa neema hiyo katika usiku wa leo. Bwana amekupa neema hiyo. Bwana amekupa neema hiyo. Nasema tena uwe tayari. Nasema tena uwe tayari. Nasema tena uwe tayari. Piga kelele. Haleluya! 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 Shangilia Bwana wa mabwana. Shangilia mfalme wa wafalme. Shangilia Mungu asiyeshindwa. Shangilia Bwana anayeweza. Viko wapi vigelegele? Yako wapi makofi? Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Bwana amekupa neema. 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 Rabababababababa. Rababababababa. Shanta raboseka. Rabababababababa. Yabosokoloboka. Rabababababababa. Rebosekalaba. Ribababababababa. Yababababababa. Rabababa. Rudisha hizo sifa na shukrani kwa Mungu aliye hai. Rudisha hizo sifa na shukrani kwa Bwana wa mabwana. Rudisha hizo sifa na shukrani kwa Mungu anayetosha. Rudisha hizo sifa na shukrani kwa mfalme wa amani. Rudisha hizo sifa na shukrani kwa yeye mwenye uhai wako. Rudisha hizo sifa na shukrani kwa Bwana anayetosha. Rudisha hizo sifa na shukrani kwa yeye ambaye ni kimbilio letu, yeye ambaye ni jibu la maisha, yeye ambaye ni mpaji wetu, yeye ambaye anatupa vipawa, yeye ambaye anatupa karama, yeye aliye Bwana. Haya. Kuna watu milango inafunguka usiku wa leo. Kuna watu milango inafunguka usiku wa leo. Ya baba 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 rababa. Hebu endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Rudisha hizo sifa, rudisha hiyo shukrani kwa Mungu aliye hai. Hujalipa pesa ili kuvuka mwaka mpya, hujatoa chochote.
Ili kuvuka mwaka mpya. Rudisha hiyo shukrani, rudisha hiyo heshima, rudisha kwa Mungu aliye hai, rudisha kwake usiku wa leo. Rabobobobosika shabolabalabalaba. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, ni huruma za Mungu wetu kwamba hatuangamii, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwa maana rehema zake hazikomi, kwa maana uaminifu wake ni mkuu. Ya baba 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 rapa papa papa ya tata tata tata. Bwana atakufanyia nafasi, Bwana atakufanyia upenyo, Bwana atakufanyia nafasi. Bila shaka uso wake utakwenda pamoja na wewe. Ni kweli Haruni alikosea, lakini Bwana alimhakikishia Musa, bila shaka uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Nisikilize, hukuacha usiku huu kwa bahati mbaya, hukuacha usingizi wako kwa bahati mbaya. Bila shaka 2025 Bwana uso wake utakwenda pamoja na wewe. Yawezekana kuna watu watakuacha wasiende pamoja na wewe, lakini usiku wa leo usiogope, maana uso wa Bwana utakwenda pamoja na wewe, kwa sababu umepata neema. Riposetepesika. Musa alipata neema. Wewe pia usiku wa leo umepata neema. Wewe pia usiku wa leo umepata neema. Ay, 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 ay. Rabosekebesika.
Umejawa na rehema na neema tele, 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 umejawa na rehema.
Umepata neema. Ni upendeleo wa ajabu ambao Bwana amekuandalia 2025. Ni upendeleo wa ajabu mno ambao Bwana amekuandalia. Yes. Upendeleo wa ajabu mno. Upendeleo wa ajabu mno. Utapata upenyo sehemu usizotarajia.
Wewe
Utainuka.
Kwenye viwango vipya bila ya kutarajia.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. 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 Umejawa, umejawa na rehema tele. Umejawa, umejawa na rehema tele.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Sikiliza nikwambie katika usiku wa leo. Nataka nikupe kazi katika usiku wa leo. Lakini kazi ambayo nakupa, nataka nikupe baada ya kukwambia haya ambayo nakwambia sasa. 2025 ni mwaka wa ajabu kidogo. Kwa sababu 25 yenyewe ina 5 mara 5. 5 katika Biblia ni namba ya neema. Na kwa sababu 5 ni mara 5, ni neema juu ya neema kama jinsi ambavyo nimekwambia. Lakini ngoja nikwambie jambo lingine ambalo yawezekana huwezi kulifikiri sana katika hali ya kawaida. Unapozijumlisha namba 2025 ni 2 jumlisha 0 jumlisha 2 na unajumlisha na 5. Kwa hiyo jibu lake unapata ni 9. Karama za Roho ziko 9. Tunda la Roho liko 9. 9 ni namba ya uzazi katika Biblia. Wanawake wanazaa wakiwa na miezi 9. Lakini sio hivyo tu, angalia Yesu alipokamatwa. Alikamatwa saa 3. Lakini ilipofika saa 9 ndipo kuna mambo yalitokea msalabani na ukombozi wetu ulitokea. Ninachotaka niseme ni nini? Sisemi kwamba hakutakuwa na changamoto za hapa na pale. Kesho kanisani nitawaambia na jinsi ya kufanya. Lakini ninachozungumzia 2025, kwa sababu ni mwaka wa neema juu ya neema, na hizo namba nimekwambia zinatoa 9. 9 ni namba ya uzazi. Vitu vingi vipya vitazaliwa kwenye maisha yako 2025. Haleluya! Mitaji ya biashara itazaliwa, vipawa vipya vitazaliwa, karama mpya zitazaliwa. Kuna vitu vingi vyema vitazaliwa 2025. Uwe tayari kupokea. Moja ya tatizo ambalo analo nalo Mungu wetu ni anapotaka kuwapa watu vitu alafu hawako tayari, hawako sawa kwa ajili ya kupokea. Nataka ushikane mikono na mtu mmoja, mkizidi mnaweza mkawa wawili, kwa hiyo mkawa watatu katika duara, watatu.
Ya watatu hii ni sawa, kama hii hapa ni sawa, unganisha huku, unganisha hapa, sawa, asante. Unganisha hii ni sawa. Wale ambao mmeshikeni wawili wawili, watatu watatu pale, kama mmeshikana katika mstari hakuna shida. Mwangalie ambaye yuko kulia kwako, mwangalie na ambaye yuko kushoto kwako, ambaye yuko kulia kwako na ambaye yuko kushoto kwako, waangalie. Na wale ambao uko nao katika duara moja waangalie, haijalishi wao katika hali gani, kwa ajili ya uwepo wa Bwana. Lakini sikiliza, nataka utamke mema juu yao, tamka baraka juu yao, tamka uzima juu yao, tamka mafanikio juu yao. Kataa mabalaa, kataa mikosi, kataa bahati mbaya, kataa ajali za fanya hivyo sasa Baba, katika inua kinywa chako, tamka, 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 sema neno, sema neno, tamka, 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 ya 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 ya, ya. Tamka, usinyamaze, tamka, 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 tamka usiku wa leo. Nasema tena tamka, nasema tena tamka, nasema tena tamka, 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 tamka. Iko wapi sauti yako? Iko wapi sauti yako? Iko wapi sauti yako? Tamka mema, tamka mafanikio, tamka ushindi, tamka kumwona Bwana, tamka wema wa Bwana, tamka nguvu za Mungu, tamka, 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 tamka. Nasema tena tamka, nasema tena tamka, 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 tamka mema juu yao, tamka mema juu yao, tamka mema juu yao, tamka ushindi, tamka mafanikio, tamka kuinuliwa, tamka kumwona Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tamka fadhili za Bwana juu yao, tamka rehema, tamka upenyo juu yao. Nasema tena tamka. Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Tamka usiku wa leo, neno lako ni muhimu. Tamka tena juu yao. Nasema tamka tena, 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 tamka juu yao. Tamka, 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 tamka. Raposetapa. Hata kama unasema kwa lugha mpya, sema sasa, sema kwa lugha nyingine. Wewe sema tu kwa lugha nyingine, wewe sema tu kwa lugha nyingine, hakuna sheria. Wewe sema tu kwa lugha nyingine. Tamka, kataa mikosi, kataa bahati mbaya, kataa hizo hali mbaya, kataa hizo vipato kushuka, kataa hizo chumba kuvunjika, kataa hizo ndoa kuvunjika kwa jina la Yesu. Kataa, sema neno usiku wa leo. Maombi yako ni ya muhimu, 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 maombi yako ni ya muhimu usiku wa leo. Shaposetapasika. Mimi nawaona mkiinuliwa, mimi nawaona mkiponywa, mimi nawaona mkifunguliwa, mimi nawaona mkipata upenyo, mimi nawaona mkimwona Mungu, mimi nawaona mkiziona fadhili za Bwana, mimi nawaona wenye kazi mkipandishwa vyeo, mimi nawaona wenye kazi mkipandishwa mishahara, mimi nawaona mkibadilishiwa nafasi, mimi nawaona kwa viwango vingine, mimi nawaona orabababababa rabababababababa rababababababa shantarabasedebo yabolabasidibo shaka santarabasidibo rababababa. Utamwabudu Mungu kwa viwango vingine 2025. Utamwabudu Bwana kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine. Karama yako itaonekana, huduma yako itaonekana, kipawa chako kitaonekana. Ya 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 rababababa.
Kuna watu watakapotoka hapa watapata habari njema usiku wa leo. Kuna watu kesho asubuhi mtapokea habari njema. Itakuwa utakaposikia tu sauti ya Bwana Mungu wako, kufanya kwa bidii na kutunza maagizo yake nikuagizayo leo, ndipo Bwana. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Natamani kila mmoja ambaye amekusanyika mahali hapa abarikiwe mjini, abarikiwe na mashambani, ubarikiwe uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Libarikiwe kapu lako la unga na chombo chako cha kukandia unga. Ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe pia unapotoka. Bwana wafanye adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Wakikutokea kwa njia moja, wasambaratike wakimbie kwa njia saba. Bwana iamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Weka mikono yako juu miwili. Hebu sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na upendo wako, kwa sababu ni huruma zako siangamii, ni rehema zako siangamii, uaminifu wako ni mkuu, kwa maana fadhili zako ni za milele. E Bwana, usiku wa leo nimeingia 2025 kwa ushindi, kwa baraka, kwa mafanikio, kwa jina la Yesu. Ninaamini mwaka huu ni mwaka wangu wa kufanikiwa, ni mwaka wangu wa kupata upenyo, ni mwaka wangu wa kumuona Bwana, kwa sababu neema juu ya neema itakuwa juu yangu, kwa sababu upendeleo nisiyostahili utakuwa juu yangu, kwa jina la Yesu. Kwa sababu e Bwana, utaniwezesha kushinda dhambi, utaniwezesha kushinda maadui, utaniwezesha kushinda kila roho iliyo kinyume na maisha yangu, kwa jina la Yesu. Usiku wa leo na mkanyaga shetani na kazi zake zote kwa jina la Yesu. Shetani na mawakala wako, huna mamlaka juu ya maisha yangu. Mimi ni mwana wa Mungu. Majini, mapepo, wachawi, waganga hawana mamlaka na maisha yangu kwa jina la Yesu. Usiku wa leo ninakanyaga kazi zao, kazi zao kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sasa kitu kimoja tu alafu nirudishe mic. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Lakini Yoshua walipotaka kuangusha kuta za Yeriko walisifu pale. Ila Yehoshafati walipotaka kushinda jeshi la maadui alitanguliza waimbaji wakiimba kwa uzuri wa utakatifu. Kwa hiyo nataka tupate wimbo mmoja. Huu wimbo kama huna nafasi ufanye hivi wenzako wasikubali. Nataka ucheze, nataka ushangilie, nataka ufurahi mbele za Mungu wako. Yeye ni Mungu wa ajabu. Nataka ufurahi mbele zake, na inawezekana kabisa. Baada ya wimbo huu utawatakia wenzako amani ya mwaka mpya, na maiki itakuwa inarudishwa pale sasa. Karibu.
Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana,
Cheza, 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 cheza. Wewe.
ametenda mema.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Tabasamu lako liko wapi? Furaha yako iko wapi?
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
So, so, so. So, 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 so. So, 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 so. So, so, so. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. So, so, so. So, so, so. So, so, so. So, so, so. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Ruka kwa Yesu wewe, ruka kwa Yesu wewe. Wewe. Bwana amenibariki naruka kama tai. Yeah.
Bwana amenibariki, naruka kama tai. Kelele.
Naruka kama tai.
Bwana ameniinua, naruka kama tai. Kelele.
Yeah, naruka kama tai.
Bwana amenibariki,
Naruka kama tai. Yelele. Yeah, naruka kama tai.
Yelele.
Yele. Yelele. Yele, naruka kama tai. Yele. Yelele. Yele, naruka kama tai. Yele. Yelele. Yele, naruka kama tai.
Moja tu. Bwana asifiwe. Na tunakuwa uaminifu katika hii dakika moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ye Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Niwasikie kanisa. Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa, mwenye kuogopa aliye. Nataka nisikie kanisa likimsifu Bwana. Yee. Ah. Wakazama. Ehe, ehe. Ye Bwana, ni nani? Yeye ni mtukufu. Aya, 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 aya.
Uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui.
Bali Ah, risasi
Risasi ndani ya maji makuu.
Uinuliwe.
Uinuliwe.
Yesu.
Yesu.
Wewe.
Wewe.
Wema.
Wema.
Uabudiwe.
Uabudiwe. Yesu.
Wewe.
Wewe.
Wema.
Wema.
Uinuliwe.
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 Yesu.
Wewe.
Wewe.
Wema.
Wema.
Uinuliwe.
Uinuliwe.
Yesu.
Yesu.
Leo.
Wewe.
Wema.
Wema.
Uabudiwe.
Uabudiwe.
Yesu.
Yesu.
Wewe.
Wewe.
Wema.
Wema.
Uinuliwe.
Uinuliwe.
Yesu.
Yesu.
Wewe.
Wewe.
Wema.
Wema.
Uabudiwe.
Uabudiwe.
Yesu.
Yesu. Wewe.
Wema.
Wema.
Uinuliwe.
Uinuliwe.
Yesu.
Yesu.
Wewe.
Wewe.
Wema.
Wema.
Haya sasa nione vijana wanaotaka kuruka kwa Yesu. Twende, twende, twende. Aya, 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 aya. Luka wewe, luka, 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 luka. Hey! Hey!
Hallelujah. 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 Amen. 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 Amen.